Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana ndani ya idara ya tiba na idara ya TEHAMA tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali yanayohusiana na mifumo katika sekta ya afya. Lakini mifumo hiyo imekuwa na changamoto mbalimbali, ambapo tuna wadau mbalimbali na mifumo mingi inayofanya kazi, lakini ile mifumo imekuwa haiwezi kuongea na huwezi ukajua mikakati ya hawa wadau ikoje. Kwa hiyo kila mdau amekuwa akifanya kivyake katika mikakati mbalimbali inayohusiana na mifumo ya TEHAMA. Sasa changamoto ambazo zimekuwepo ni za ukusanyaji wa data, wa taarifa mbalimbali, ambazo hizi taarifa zingekuwa zinasaidia wananchi wa kawaida kupata taarifa za katika sekta ya afya kwamba serikali inafanya nini kwenye sekta ya afya. Changamoto zilizoko ni kwamba wananchi wanakuwa wana mashida au hata within, kwa mimi ndani ya serikali, kwa maana ya wataalamu wanakuwa na taarifa za idara fulani tu, hajui idara nyingine inafanya nini. Hili limekuwa ni swala ambalo watu wanazalisha taarifa mbalimbali, wanazalisha vitabu, wanazalisha mataarifa yale, lakini yanakusanywa, lakini hayako katika mfumo ambao unaweza kuwekwa mtu mwingine yeyote au mfanyakazi, kwa maana ya mfanyakazi au mwananchi wa kawaida akaona. Kwa maana hiyo, changamoto hii imewezesha sisi kufikiria njia ya kutafuta wadau wanaweza kutusaidia katika kuunganisha hii mifumo na kuhakikisha hizi taarifa zinaweza kupatikana kwa wananchi, na kwa maana ya wananchi na wafanyakazi wenyewe, ambazo zitasaidia hata kupunguza malalamiko ya kwamba wananchi wakihisi kwamba labda serikali haifanyi kazi, haitoi huduma zinazotakikana. Sasa Data Use Partnership ambayo ni mradi unaohusiana, kwa Kiswahili unaweza ukasema Data Use Partnership ni kwamba unaleta wadau kwa pamoja, wanatumia data kwa pamoja, ambayo hii ni mradi ambao umekuja unashirikisha Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, pamoja na mdau wa maendeleo anaitwa PATH, ambaye huyu PATH anapata pesa za ufadhili kutoka kwa Bill and Melinda Gates, ambaye ndo anatuwezesha kufanya huu mradi unaoitwa Data Use Partnership, ambao utaunganisha mifumo mbalimbali iweze kuongea na kuweza kuhifadhiwa kwenye mfumo wa kiserikali. Lakini katika kikao cha leo tulichokuwa tunajaribu kufanya, kuna kitu kinaitwa digital library au library ya kidigitali, maktaba ya kidigitali, na kitu kinachoitwa inventory. Kiswahili chake kitakuwa kigumu, lakini inventory ni kwamba unakuwa una vitu vingi, halafu hivyo vitu unavitafutia sehemu ya kuviweka. Kwa hiyo ndio maana ya inventory. Kwa hiyo leo kikao chetu kilikuwa kinahusiana na digital library, maktaba ya kidigitali, lakini inayohusiana na sekta ya afya, na inventory inayohusiana na sekta ya afya. Hivi ni vitu viwili tofauti, lakini vyote nia yake ni kuhifadhi taarifa ambazo zitaweza kutumika kwa wafanyakazi katika sekta ya afya, lakini kwa wananchi ambao watahitaji taarifa kwamba serikali inafanya nini kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo ili kupambana na zile changamoto mbalimbali ambazo zinatokea ambazo watu wanakuwa hawana taarifa. Kwa hiyo sisi tulichokifanya leo ni kuitisha wadau pamoja, tumejadili kwa kushirikiana na wadau kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, wataalamu kutoka PATH, vile vile na wataalamu kutoka wakala wa serikali mtandao ambao wanaitwa e-government, ambao wao ndio wanaotutengenezea huo mfumo ambao utaweza kuwa na hiyo library ya kidigitali pamoja na inventory. Kwa hiyo wao leo hii walikuwa wanatuonyesha jinsi gani huo mfumo unaweza kufanya kazi na kusaidia kazi. Kwa hiyo unaona ni wakala wa serikali mtandao ambao ni sehemu ya serikali imepewa kazi hii kuifanya kwa niaba ya Watanzania, na wengi waliokuwa wanafanya wanawasilisha hii mada ni vijana wa Kitanzania ambao wamesomeshwa na serikali. Kwa hiyo wamepewa jukumu la kuhakikisha Wanasaidia serikali kufanya kazi vizuri na kuhifadhi taarifa zake ili wananchi na wafanyakazi ndani ya serikali waweze kuzipata, hasa katika eneo la sekta ya afya.
Kama meneja mradi naanza kuona matunda ya utekelezaji, na tunaamini ndani ya kipindi cha miezi 4 inayotarajiwa tunaweza kuanza kutumia mfumo ambao utawezesha ukusanyaji na uratibu wa taarifa na miradi yote inayohusiana na sekta ya afya kama sehemu ya mradi mkubwa wa DUP. Mradi huu unatarajiwa kuchukua miezi 4 kama nilivyosema, na tutatumia teknolojia za kisasa ili kuhakikisha mfumo utakao kutokana na utekelezaji wa mradi huu unakuwa endelevu na unaweza kufikia watumiaji wote walipo bila kujali aina ya teknolojia wanayotumia. Tunafahamu kuna watu wako sehemu za vijijini, kuna changamoto ya mawasiliano. Tutajitahidi kutengeneza mfumo ambao unaweza kutumiwa na mtu yoyote bila kujali ubora wa masafa na mawasiliano anayotumia na kuwezesha kufikia lengo kuu. Muda uliowekwa wa miezi 4 kwetu ni muda wa kutosha. Tuna uzoefu wa kufanya mifumo mikubwa zaidi ndani ya kipindi kifupi kuliko hicho. Kwa hiyo tuwape uhakika kwamba Wakala ya Serikali Mtandao ni taasisi sahihi kwa historia yetu inavyozungumza, tuna uwezo wa kufanya na tutafanya hili.
Kuna initiative nyingi zinazohusu mambo ya afya ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo hatukuwa na ile inventory ya kusema kuweza kujua nani yuko wapi na anafanya nini kuhusu kwenye zile inventory. Pia kwa upande wa document mbalimbali za serikali, wizara ina publish document nyingi sana, guideline, miongozo mbalimbali ambayo public hawajui huko nje wizara inafanya kitu gani. Kwa hiyo kutokana na hiyo changamoto tukasema tutengeneze system ambayo itakuwa inahifadhi hizi taarifa, kujua initiative ambazo zilizopo, nani anafanya nini kwenye sekta ya e-health. Pia na kuwa na system ambayo itakuwa tunahifadhi hizi document mbalimbali za wizara ambazo public wanatakiwa wazifahamu.
Katika huu mradi wa Data Use Partnership, serikali inajaribu sana kuweza kufanya jitihada za kustrengthen data systems na data use ili kuweza kuimprove health outcomes. Katika maeneo makubwa ambayo serikali imeangalia ni suala zima la coordination ya e-health initiatives and systems ambazo tunazo hapa nchini. Na katika kuhakikisha kwamba tunafanya coordination nzuri, serikali imeamua kuanzisha digital system ambayo itatumika kuweza kutrack hizi e-health systems zote na initiative ambazo zipo, lakini pia hiyo inaenda hand in hand na digital library. Na leo nimefurahi sana kuona kwamba wadau wameweza kukaa kukusanyika ili kuweza kuanza hii kazi ya kutengeneza e-health inventory system and digital library ikiongozwa na e-government agency. Na hili ni jambo la kufurahia kwa sababu tunaiona serikali ikiwa mbele kabisa kwa kupitia e-government agency na kuweza kuleta pamoja TAMISEMI, Wizara ya Afya na wadau wengine ili kuhakikisha kwamba zile systems ambazo zipo zinapatiwa namna nzuri ya kuwa coordinated katika sekta ya